Kwa kuwa baadhi ya wezi wanaohujumu vyuma chakavu wengi wao wanatumia vilevi ambavyo havikubaliki na jamii, ambao kama mfano walaunga, hao ndio jamii kubwa inofanya kazi hizo za kubeba vyuma chakavu ambavyo vimo katika mitaro ya maji. Je, serikali suala hili inalijua? Na kama inalijua imeliangaliaje?
Mheshimiwa Faharia, umeshauliza mawili tayari.
Inshallah Mheshimiwa Naibu, inshallah.
Umeshauliza mawili.
Nataka nijibu haya mawili basi, alikuwa tayari.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Sasa swali la nyongeza la pili nadhani litakuwa la Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu kwa swali la pili.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Naomba kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri ambayo ameyaweka mbele ya bunge lako tukufu. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Faharia. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa wengi kati ya vijana ambao wamekuwa wakijihusisha na shughuli hiyo wamekuwa na dalili zote ambazo zina viashiria vya matumizi ya dawa za kulevya za aina mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, mamlaka ya kupambana na matumizi ya dawa za kulevya na biashara haramu ya dawa za kulevya inachokifanya kwa sasa ni kuanzisha klabu mbalimbali katika mitaa na shule na maeneo mbalimbali kwenye nchi yetu ili kuweza pia kuwabaini hata hao vijana wanaojihusisha na shughuli hizo na shughuli nyingine tu, lakini wanaendelea kutumia dawa za kulevya, na lengo letu ni kuwasaidia kuwaondoa huko na kuwaleta katika biashara ambazo hawatajihusisha tena na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi hiyo nzuri. Lengo la serikali ni kuhakikisha Tanzania bila matumizi na biashara ya dawa za kulevya iwezekane na tuweze kusonga mbele.